Ya ofisi za watendaji zimekuwa sehemu ya kuwafanya mkate tamaa, lakini mmeendelea kuwa uvumilivu na hatimaye ndio maana tuna amani. Amani ni pamoja na kuvumiliana. Sasa mmekuwa na maombi ya mara kwa mara, mmemwomba Mungu awasaidie, awape kiongozi, na Mungu amekuwa mwema, ametupatia Rais Magufuli. Mheshimiwa Lukuvi, mwaka 2015 ilikuwa kwenye viwanja hivi, wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli akiomba kura kwa wananchi wa jimbo hili la Kawe pamoja na wilaya ya Kinondoni. Na alisema tena, kumbuka alikuwa anamnyanyua Kipe Warioba, akasema nipeni kipi niweze kutatua migogoro yenu ya ardhi, kwa sababu najua moja ya wilaya inayoongoza kwa migogoro ya ardhi ni Kinondoni. Na nakumbuka akataja na sheria zote, lakini ametufundisha ya kwamba yeye ni kiongozi wa watu wote. Pamoja na kwamba hamkumpa kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi, haijaondoa uhalali wa nyinyi kutumikiwa na kuhudumiwa. Na ndio mimi mwenyewe Mheshimiwa Waziri nilisema mambo mengine haya ni upepo tu, na ule upepo wa 2015 ulipita, sasa tunatengeneza upepo mwingine wa 2020. Kinondoni oye! Na upepo wa 2020 hautengenezwi 2019 2020, unatengenezwa kwa kutatua matatizo ya wananchi. Ukiona wananchi unaowapenda, hata maneno yanakuwa mengi. Mwanaume anayempenda mwanamke maneno yake hayawezi kuwa machache, na kiongozi anayependa wananchi wake hawezi kuwa na maneno. Kwa nini tunawapenda? Nafikiri sina sababu ya kujieleza. Nimehangaika mwenyewe nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nikasema natafuta majibu ya wananchi naoongoza wa wilaya ya Kinondoni. Nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa, nikasema nahangaika na wananchi. Ndio maana tukafanya ile ziara ya mpya kutafuta majibu. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikaamua kuwaita wananchi wenye migogoro wakaja ofisini. Na jana nimekuambia tulipokea migogoro zaidi ya 27,240 waliofika pale ofisini wakilalamika wamepoteza haki zao. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nimefika pahala nimegota. Sasa mwisho wa siku nitatumia nafasi yangu ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, aliyemtapeli mtu kamata tia ndani. Sasa na masaa 48. Yakiisha yale masaa 48 nafanyaje? Nikasema hapa lazima nitafute mwarobaini. Na kwa kweli mwarobaini wa migogoro ya ardhi Tanzania kwa mujibu wa sheria na mamlaka ambayo Mheshimiwa Rais amepewa, amekukasimu wewe waziri wetu wa nyumba na makazi Mheshimiwa William Lukuvi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kinondoni, mimi na DC wangu na mstahiki meya, msituhoji tena kwamba tumeshindwa migogoro ya ardhi. Tumepambana jamani. Na leo tumewaletea dawa ya migogoro ya nini? Huyu ndiye ambaye akipendekeza kwa Mheshimiwa Rais kiwanja kinafutwa. Huyu ambaye akisema huyu ndio mmiliki halali, hata ukienda mahakamani watahitaji ushahidi wa ofisi yake. Kama yeye akiwa upande wako, manake kiwanja ni halali yako. Sasa Magufuli afanye nini tena? Makonda afanye nini tena? Kwa leo tunaamini wananchi wa wilaya ya Kinondoni, manispaa ya Kinondoni na kata zake zote Iwe Mabwepande, iwe Bunju, Mbweni, Wazo, Kunduchi, Mbezi Juu, Makongo, Kawe, Mikocheni, Msasani, Kijitonyama, Makumbusho, tumesema pote senta ni hapa. Na waziri tule naye nguvu anazo, tutakwenda hata kama mpaka saa 6 kamili usiku, tuko tayari. Waswahili wanasema zege zege. Sasa kuna kawimbo kangu kamoja, wakati waziri wangu anajiandaa, huwa nakapenda kukaimba. Magufuli sema, sema usiogope, sema. Magufuli sema, sisi wanada hatuogopi mapambano, sisi wanada hatuogopi. Magufuli sema, Magufuli sema, oh sisi wanada. Lukuvi sema, Lukuvi sema, sisi wanada hatuogopi mapambano, sema.
Ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, leo nimekuja, nimealikwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nifanye ziara ya siku 5. Jana nilikuwa Ilala, leo niko Kinondoni, ila kesho Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kesho kutwa, kwa sababu ya ugeni uliopo, tunafikiri tutaahirisha kesho Ubungo na Temeke. Kesho kutwa ndio tutaenda Kigamboni, alafu Ubungo na Temeke tutazipangia siku nyingine, maana mkuu wa nchi atakuwa Dar es Salaam kesho. Hatuwezi kufanya matukio madogo madogo wakati kuna matukio makubwa ndani ya Dar es Salaam. Sasa kabla sijaendelea, nikutambulisheni tu kwamba na mimi nilipokuja leo nimekuja na wataalamu wote ambao kwa tabia ya migogoro hii hawa ndio wao wananisaidia kunipa maelezo. Nafurahi sana kwa ushirikiano wenu, kwa sababu kila mara kila mtu amekuwa anajitahidi kufika ofisini kwangu, lakini si rahisi kupata nafasi nyinyi wote mkaingia ofisini kwangu, maana ofisini kwangu watu wanachujwa. Kwa hiyo leo tumekutana na nyinyi wote bila mchujo. Hata barua wakati mwingine wengine mmeandika hazifiki, lakini leo kwa fursa niliyopewa na mkuu wa mkoa nafurahi hapa nimeshapokea barua 340 zangu hizi hapa. Hizi zote mlizoandika ni barua zangu na mimi ndo nitazijibu. Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba ifikapo mwisho wa muhula wa temu hii ya kwanza lazima migogoro ya ardhi nchini iwe imekwisha. Lakini Dar es Salaam yako hii ndio inayoongoza kwa migogoro ya mijini ya viwanja, na Kinondoni ndio kinara Tanzania ya migogoro ya viwanja vya mjini. Hii si kwa mimi nasema, lakini ziko ripoti za utafiti zimefanya na kuonyesha kwamba Kinondoni ndio vinara. Lakini nataka kukuhakikishia, najua baada ya awamu ya 5 yale yaliyokuwa yanafanyika zamani sasa hivi kidogo watu wananawa. Zamani watu walikuwa wanakula bila kunawa, lakini siku hizi wananawa kidogo. Kwa hiyo siku hizi haipo migogoro hiyo. Hii migogoro mingi unayoisikia hii yote hii ipo, lakini ya miaka mingi. Hata mafaili yake yameshachomwa, yamepotezwa, hayaonekani. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu, tunaposhughulikia migogoro hii, tukiwaambia mtupe nafasi, mtupe nafasi, kwa sababu migogoro mingine hapa ya mwaka ya 70, 80, 90, 2000 ni ya siku nyingi sana. Na wengine ili kusababisha migogoro hiyo isipatikane ufumbuzi, mafaili yenu yalishatupwa siku nyingi. Kutoka Kinondoni wilayani kule hakuna mafaili. Na mimi mwenyewe nilishawahi kushuhudia nilipokuwa mkuu wa mkoa hapa, nilifika registry ya Kinondoni ina mafaili zaidi ya 300, lakini hayana karatasi hata moja ndani. Na ndio maana nilifunga ofisi nikawatuma watu wa chuo cha ardhi wakaja kukagua, wakashangaa hati za Kinondoni zinatokaje, hata waombaji hawana barua za kwenye faili. Kwa hiyo tunaposema jambo hili tupe muda, utupe muda, kwa sababu mambo mengine Lazima kuyatafutia dawa yake.